Nye, mimi nilipokuja Nairobi nilikuwa naishi kwa jamaa anaitwa Jones Mutiso. Anaitwa baba, siku hizi anajitaja. Thank you for the gifts. Sijui anaitwa baba nani sahi kwa TikTok. Huyu jamaa alikuwa na kitanda inatoshana. Alikuwa na kitanda inatoshana na hii kameza. Ndio ndege kliniki. Akijipindua analisukuma linaanguka. Yaani twathina muno na Mungu ametubariki. Tuwa alikuwa tunapika chai na kadhamos. Kila ila mbele kaide ukazia kibu alikazi oza njako keke ya ila mashini koili ikade uchachei. Twadhinie muno. God bless you kwa kunisaidia. Aje hivi. Sasa alikuwa anakaa Huruma. Nikija kwake tulikuwa tunalala na yeye hapo. Choo ni ya nje na ilikuwa chafu sana hiyo choo yao. Sasa usiku aya ameweka nyuzi hapa juu ya kitanda za kuweka manguo. Yaani manguo ameanika hapo juu ya kitanda. Kitanda inatoshana hivi. Wako muwetha wako usiweze ngalini mpaka cheko. Maana ukijigeuza utaangusha mwenzako. Jones Mutiso. Chai alikuwa anapika na ita, anaweka ita kwa birika, kwa jug inatokota chai. Jones Mutiso. Hayo ndio yalikuwa maisha. Huruma. Na hizo those days Huruma barabara zilikuwa za mchanga. Siku moja nikapitia Mbuthia. Kumbe Mbuthia inakaanga malaya. Yaani newiye mundu mukangu hata kinyunyuva. Andika mwana na uambu wuu. Yani siambia yumisie. Na inu isi angwete pa. Angwete pa kinana. Pumbuthia. Ambia tukumio shamba muno kwa mwana ka. Yani wetha ni witu utagwetwe ni simba. Mwana muka angwete na we Mbuthia. Hizo wakati Mbuthia kulikuwa kunakaa malaya wengi hapo kwa barabara. Mkosu ambibilile. Wetha ni lu. U na mwambi weti. Mwambi weti ni ndi wenye. Na kwa nayole bono. Ande jana ambia ndiye tu isla ba ingo tuko. Na Jones tukambila mbisile pano. Tulikuwa tumeenda kwa demu mwingine rafiki ya Jones. Tulikuwa tumeenda kula sapa ndo turudi kwa nyumba. So ya Mbuthia. Hapo Mbuthia. Siku hizi wanaishingi hapo. Mimi nimeona mambo duniani. Mbuthia. Naona mwanamke kwa watu, yani I was very ui. Hiyo wakati hata mimi sikuwa najua mwanamke ni nini. Huh? Nilishtuka. Mbuthia. Nimepitia mambo mengi. Nilikuwa naishi kwa Jones. So yes, that is what I went through. Aya, kuna wakati nilienda town. Nilipoanza kuimba ndika wakati nale, nikapeleka CD kwa msanii fulani alikuwa na duka hapo River Road. Nikampelekea CD 5. Msanii mnamjua, alikuwa na duka ya CD. Nikamwambia, sinunulie hizi CD zangu nipate 500 hata ya kurudi Kitui. Akazichukua na akakataa kunilipa. Siku nyingine tukiwa Kitui, kulikuwa na event Kitui. Wasanii wengine wakakuja wakachukua mic. Wakaongea, wakaongea, walikuwa watatu. Unajua saa hizo walikuwa watu wakubwa, wakaongea na imagine waliongea na wakaimba kila mtu nyimbo tatu na wakatoka kwa event. Na hivyo ndo hivyo ndo hivyo ndo hivyo na tuko hapo. Mimi nimeona mambo mengi sana. Haya. Nilikuwa naenda Machakos. Hapo Machakos bus park. Napata Skola Mumo akiimba. Sasa nilikuwa naimba ile nyimbo ya Huruma ndio watu sasa waguzwe, wanitolea hata pesa ya kupata fare na maybe kitu ya kukula. Na zilikuwa ninapewa pesa. So I have gone through all that. Finally God has blessed me. Finally, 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 finally. That's why I was encouraging people, nikiwaambia be encouraged. There is God in heaven. Sikujua kama siku moja nitapata familia mzuri, Mungu atanibariki na watoto. Yes. Mungu akanibariki na shine. Hivyo ndo maisha ikaanza kubadilika, kubadilika. Nikapatana na watu wakanipeleka university, nikalipiwa nyumba, nikamaliza shule. Thank you Rhoda. I have gone through a lot. God has amenipitisha kwa mitihani na moto na moto na moto na moto na moto na moto mpaka nikamaliza. Na Mungu akanisaidia. Nikiwa class 8, yes, nikiwa class 8 sister yangu alichukua dress yake ya shule, maana tulikuwa tunasoma ya shule moja. Aliona nguo yangu imechanika sana, alikuwa anaitwa Julia and I'm sorry that she passed. Alipass. She was The only sister that I had. Imagine sister yangu alitoa rinda yake, ikaenda ikakatakatwa vizuri, na hiyo rinda nikatengenezewa shati. Imagine that kind of love. Yeye akasema heri asiende shule, lakini maana nguo yangu imekuwa mzee sana, akanipatia rinda yake ikakatakatwa, nikatengenezewa school uniform, shati ndio nisome. Waga nasikia vibaya sana because angekuwa hai leo hii my sister, ningekuwa nambeba na kiti ya mbele. So God is faithful. Tumepitia mambo mengi mengi na Mungu ametusaidia. Siku nyingine December tukifanya hizi madhao ma Joseph na Joseph and Mary, I was the Joseph. So kumbe suruali yenye nimepewa trouser imepasuka katikati. Ilikuwa zinaitwa 05. Trouser mzuri lakini kumbe imepasuka katikati na mimi sijui mwenye alinipea. Wewe ni kuinga, thank you. Wewe ni kuimanzi, wewe ni kuileu, wewe ni kuimadhina, ndi wewe ni kuingai. Yani I was going through my wilderness. Now see today. Nyaoyu, mimi niko na nguo mingi mpaka wardrobe yangu ilijaa, imeweka kwa wardrobe ya vijana. I want to show you how God is faithful. How our God is faithful. So nikiact watu walikuwa wanacheka, kumbe suruali imepasuka. I came to realize nguo ilikuwa imepasuka wakati nilitoka kanisani. Wewe ni kwa madhina, indi wewe ni kwingai. Mahali nilikuwa nalelewa, and I'm sorry to say this, maana hiyo familia unaweza kuwa kuna watu wako hapo wana watch. Sundays tukitoka church, watoto wengine wakienda maybe ku celebrate, tulikuwa majioni tunaenda soko inaitwa Katulani. Mimi nilikuwa nabaki hapo na napatiwa mifugo nikapeleke kwa kulisha. December 24, 5th, watu wengine wakienda kusherehekea. Kitambo watu walikuwa wanaenda kusherehekea town Katulani. Mimi nilikuwa nabaki nikilisha. Imagine, nikilisha ng'ombe na mapunda. Siku ingine nikapatiwa kuchimba mbenzi. Nikachimba, nikachimba the whole day. So nikawa nasikia ninapumua kitu ni kama moshi. Nikaambia mwenye nilikuwa naishi kwake, nasikia niwa gibeba ndakame. Imagine, akapuuza. Kesho yake akanipatia nane ngawe siambo ninze. Ninze mbenzi ninze ninze. Sasa nikachimba nikaanguka. Nilipoanguka wakasema mutu anu kubaluka muno akwiza sindu ino. Ai natwika ni mutu yetu na ini nyaki. Unajua I'm the last born in our family. So imagine nikapelekwa Katulani, nikapimwa, nikapatikana niko na TB. Nilisurvive na TB nikiwa form, I was in form 2. Nikawa na komea kabasania. Sometimes unajua sasa sina, yani sina mattress. So nilisurvive kukunywa, nilikunywa miezi 6 dawa. Hakuna chakula poa kwa nyumbani, unalalia besenia. Sometimes wanaambia hivyo viswa. Alafu pia zikanipea trauma, maana nilikuwa nakojoa mkojo wa red. Hizo dawa zilikuwa unakojoa mkojo wa red. Shuleni siwezi enda urino na watoto wengine, so I nest la wewe ni wewe ni wewe ni wewe ni. Sometimes tuiko sakibucho dhamba. Hizo dawa za TB unanukanga, zinanukaga. So sometimes andi yetu pata kiu. Haya, lazima maji iende kwa mto ni mbali, alafu ukiwa na TB huwezi tembea sana. So no mi sanesi la wewe ni onisi wewe ni kwichao kwingai. But one thing I thank God for, when I was in form 2, when I was in form 1, my brother was in form 2, anaitwa Maithia. My brother alishindwa na masomo sababu ya shida. Yeye aliacha masomo. Lakini mimi niliji-encourage sana because I knew my future would be great. So brother yangu aliacha shule, mimi by the grace of God nikasema sitaacha shule, maana nilikuwa naona tu future yangu siku moja itakuwa big. Mimi niling'ang'ana tu na hizo mashida nini, nikasoma nikasoma nikasoma. Alafu kuna jamaa alikuwa anaitwa Ngala wa Kinyao, alikuwa analipia school fees. Alafu nilikuwa naimba sana, watu wananihurumia, wanalipia school fees. Thank you Jesus. Mimi ni muujiza.
Ndio maana sometimes you can never understand. Hamwezi elewa maisha ya wasee. Mi niling'ang'ana sana at least kwa hiyo boma yetu tu nisome. Nilipomaliza form 4 nikakosa msee wa kunipeleka university. But sikupita sana. But siku moja nikiwa hivi nikapigiwa simu na mama anaitwa Tabitha. Akaniambia, "Steve, nimeona wimbo wako ukilia sana. Nataka nikuadopt ukuwe mtoto wangu na wachange kulia." Akanipeleka Multimedia University na akanibuyia gari huyo mama na mzee wake. Akaniambia, "Tutakupenda, tutakusomesha." Ndio hivyo. Maisha yangu ikachange. May the Lord connect you with a destiny helper. Mtu ambaye atabadilisha tu historia yako manze. I was in wilderness, but today I can attest that there is God in heaven. Kama niko na familia, I am driving my own car, niko na kwangu, niko na mfanyikazi na ninaweza saidia wasee. There is God in heaven. Thank you guys.